Alikutana na Yesu kwenye kisima kile, yule mama Msamaria akashangaa sana. Yesu akamwambia mambo yake yote. Yule mama akasema, umeyajuaje? Inavyoonekana wewe ni Masihi. Mama akakimbia kualika watu. Husika, husika, husika. Mfano wa mama twauona. Hakupata mafunzo ya kuhubiri, ila aliondoka muda huo akawaambia watu aliyemuona. Kwa masaa machache ule mji wote Samaria wakaja kumsikiliza Masihi. Husika, husika, husika. Mfano wa mama twauona. Hakupata mafunzo ya kuhubiri, ila aliondoka muda huo akawaambia watu aliyemuona. Kwa masaa machache ule mji wote Samaria akaja kumsikiliza Masihi. Kitendea kazi gani haunacho rafiki, ili uingie kazi ni uambie watu, au unasubiri upewe semina, au pia upate mafunzo maalum, japo hayo muhimu, ila utambue waweza anza kazi kwa ushuhuda tu. Husika, husika, husika. Mfano wa mama twauona. Hakupata mafunzo ya kuhubiri, ila aliondoka muda huo akawaambia watu aliyemuona. Kwa masaa machache ule mji wote Samaria wakaja kumsikiliza Masihi. Husika, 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 husika. Mfano wa mama twauona. Hakupata mafunzo ya kuhubiri, ila aliondoka muda huo akawaambia watu aliyemuona. Kwa masaa machache ule mji wote Samaria wakaja kumsikiliza Masihi. Wito unatolewa ujihusishe. Wito unatolewa ujihusishe. Wito unatolewa ujihusishe. Wito unatolewa ujihusishe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaona tumeongezeka jioni hii ya leo, nafikiri ndio kupamba moto kwa kambi lenyewe. Asanteni sana Nyarugusu, asanteni sana kwaya zingine. Nimekuwa nikiwa nyuma huko nasikia nyimbo zenye kumsifu Mungu za ajabu sana. Niseme hivi, Mungu ameweka karama hizi ndani ya kanisa.
Na aliziweka kwa makusudi. Mimi binafsi nisiwafiche, ninapowaona vijana na wale wote ambao mnatambua ya kwamba Mungu amewapa karama, halafu ile karama mnaitumia na mnaikuza, kwa kweli moyoni mwangu namsifu Bwana. Na mimi kama mtumishi wa Mungu kila wakati najikumbusha, kwa sababu Paulo alimpokea Timotheo kama kijana akamuingiza katika kazi. Na nikimwangalia Paulo anakuwa kielelezo katika maisha yangu ya utumishi. Akimwandikia katika waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza na mstari wa 6, anasema kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu. Uichochee karama ya nani jamani? Kwa sababu Mungu amekupa karama, hakukupa ili uikalie, hakukupa ili uiweke mfukoni. Mungu atakuwajibisha kwa mambo mawili. Nilikupa karama kwa makusudi, je, uliitumia? Ikiwa hukutumia, itabidi utoe maelezo. Lakini la pili ni kwamba, je, uliikuza ile karama? Mambo mawili tutakayowajibishwa kwayo, na niwaambie ukweli, hakuna njia yoyote ya kukuza karama isipokuwa kuitumia ile karama. Ndio maana wanakwaya wote, wengine mlio na karama zingine mbalimbali, ukatambua ya kwamba karama hii ni Mungu amenipa, unapoitumia Bwana asifiwe. Na mimi nimeona kwamba hapa kwetu Tanzania tumepata mbaraka mkubwa ya kwamba njia ya nyimbo imekuwa njia moja kubwa ya vijana kujihusisha, ya vijana kutumia kile ambacho Mungu amewapa. Na mimi niwashukuru kwa dhati kwa sababu mmeamua kuitumia ndani ya kanisa. Ninajua shetani anawangoja sana kule nje, na akiwapata atapiga vigelegele. Jamani, vijana wanapotumia vipawa vyao ndani ya kanisa, Bwana asifiwe. Wajibu wetu uwe kuchochea zile karama, kuzielekeza, kuzihimiza. Si kazi yetu kuwakatisha tamaa, si kazi yetu kuwakataza. Mungu ametupa kazi ya kuwalea vijana, na hakuna njia bora ya kuwalea vijana kuliko kuwahusisha katika kile walichotambua ya kwamba ni karama Mungu alizowapa. Kwa hivyo naomba Mungu aendelee kuwaongoza, mzidi kukuza ustadi wenu na kuendelea tena kwenda juu. Mfahamu hili, Mungu aliwapa karama kwa ajili ya kulijenga kanisa. Na mnapofanya kila hatua ya kukuza karama Mungu alizowapa, ni mwili wa Kristo mnaoujenga. Kristo hasikitiki. Ninajua wakati mwingine mnapokuwa mnajaribisha vitu vipya, mnaweza mkakosea. Tuko wengine kuwasaidia, hatupo kuwasonda vidole na kuwadhalilisha. Tuko kuambia Mungu anahitaji vipawa vyenu. Na mazoezi ni njia moja ya kukuza vipawa. Ubunifu unatakiwa, si njia zile zile, nyimbo zile zile, kwa sababu wakati mwingine watu binadamu huchoka, lakini Mungu ameweka pia uwezo wa kuwa wabunifu. Msiogope kuwa wabunifu mbele za Bwana, ili mradi tu muwe tayari kutunza maadili ya nyimbo za Kikristo, kwa sababu hili ni moja kubwa sana. Hatuimbiani sisi wenyewe, tunamwimbia Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo wakati wowote mnapobuni, mnapotafuta njia za kuboresha uimbaji, kichwani mwako weka Mungu ya kwamba huyu ni Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, ndiye nimepewa fursa ya kuimba mbele zake. Nitafanya kilicho bora na kuliko ninachofahamu ni bora. Na Mungu atawaongoza, Roho wa Mungu atawaongoza. Nilipokuwa Geita niliwaambia Wengi hawajui ya kwamba wanaongozwa na Roho wa Mungu, tena mnavuviwa. Wale wote mnaotunga nyimbo ni uvuvio wa Roho Mtakatifu. Usiku zinawaijia maneno au melody, ni Mungu anakuvuvia, na ndivyo mitume walivyovuviwa na Mungu. Ndivyo nasi tunavyovuviwa na Mungu kama watumishi wa Mungu. Wachungaji hapa watawaambia, msidhani ya kwamba kwa sababu hamkuwekewa mikono ya uchungaji au ya uzee wa makanisa, nyinyi Roho wa Mungu hawavuvii. La hasha, hasha. Ikiwa tuliwafundisha hivyo, tulikosea. Roho wa Mungu anawatumia hata vijana, anawatumia hata watoto. Ndio maana nikifundisha habari za Samuel nawaambia Mungu alimruka nabii Eli akapeleka ujumbe kwa mtoto Samueli. Lazima lilimsumbua sana Eli. Mimi mzoefu, mimi Mungu tumeongea naye, leo inakuwaje ananiruka anakwenda kwa mtoto mdogo mdogo niliyemlela hapa hekaluni? Mungu ana njia maelfu, asiwepo yeyote anayesimama kati ya Mungu na watu wake. Mungu atawaongoza watu wake. Mungu atawaelekeza watu wake. Kwa hiyo vijana, songeni mbele. Ninaloomba ni hili: zaidi ya nyimbo, na viwepo vitu vingine ndani ya kanisa mvichangamkie kama mnavyochangamkia nyimbo. Kwa sababu unajua kwa nini? Uimbaji kanisani kidogo umejaa. Ukijua ya kwamba umejaa, nenda wakati wa satellite. Kwaya ngapi zinataka kuimba? Mpaka tunataka kugombana. Wakati huu unajua Mungu ametugharikisha mibaraka ya nyimbo. Haleluya. Ninatamani ya kwamba Mungu anipatie wazo, atupatie wazo wachungaji ya kwamba ni kipi kingine tutaelekeza hii nguvu ya vijana ichangamke hivi hivi kama walivyochangamka kwenye kwaya. Kwa sababu mimi hiki ndicho nakisoma, ya kwamba vijana wanapoingia kwa wingi katika kuimba na kutumia vipawa hivyo, wanachosema ni hiki: we are available. Tuko hapa, tuko tayari. Mungu tutumie, kanisa tutumie. Naomba Mungu atupatie hekima ya kusoma huo ujumbe. Ni ujumbe mkubwa. Mimi si mwana wa nabii, lakini kwa sababu ya huko ninakokaa nimegundua kanisa lilifanya makosa. Wakawaona vijana bado ni wadogo, hawawezi, hawajui. Wakaacha kuwahusisha, wakaacha kuchochea. Matokeo yao shetani akawaambia, karibuni kwangu nitawachochea. Leo hawapo kanisani. Wapendwa, haichukui nabii kusema hili. Tusipowalea sahihi vijana wetu ndani ya kanisa, shetani atawalea nje ya kanisa. Ndio maana mmenisikia wakati mwingine nikisema hata kama vijana watakosea, na wakosee wakiwa ndani ya kanisa. Mahali tunapoona, mahali tunapoweza kuwasaidia kwa upole, tena kwa upendo. Tukifanya hivyo, watavutiwa kulipenda kanisa hili na kulitumikia kwa nguvu zao zote. Kwa hivyo asanteni sana kwa nyimbo zenu ambazo zinaendelea kutubariki mahali hapa, na ninaamini Mungu ataendelea kutubariki kwa hata nyimbo hizo tunazoziimba. Asubuhi nilitaja ya kwamba Mungu yuko kwenye kukutwaa kutoka mahali fulani kukupeleka mahali anapotaka yeye. Ukweli ni huu, hapo ulipo anakubeba tayari. Je, unaweza kupata hili wazo ya kwamba uko kwenye viganja vya Mungu? Kuna wakati mwingine tunalia, niko peke yangu, niko peke yangu. Uko kwenye viganja vya Mungu. Mungu amekubeba, anasema kama katika mbawa za nini? Za tai. Amekubeba. Unaweza usiamini. Unaweza usiamini. Lakini angalau muamini Mungu anayesema nimekubeba. Wewe ulipokubali ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuanzia hapo Bwana amekubeba.
Uko kwenye viganja vyake, uko kwenye mikono yako, una safari unayofanya na yeye. Mimi ninachokusihi tu kwenye safari hii, usiponyoke kwenye viganja vyake, maana hakuna mahali pengine palipo salama isipo kwenye viganja vya Mungu alivyokuumba. Hivyo viganja ndivyo vilikufinyanga, na aliyekufinyanga ni yeye huyo huyo anayekubeba. Ninalisema hili kwa kusisitiza kwa sababu wakati mwingi tuna majonzi na masikitiko, wakati mwingi tunakudhani ya kwamba niko peke yangu, nimeachwa. Mungu hatakuacha kamwe. Kamwe. Mimi ndiye ninamwacha Mungu. Lakini Mungu huyu kwa upendo wake wa milele hatakuacha kamwe. Tofauti iliyoko ni hii. Kuna wakati tunamtambua ya kwamba tupo pamoja naye, tuko kwenye viganja vyake, lakini kuna wakati mwingi sana hatutambui hata ya kwamba yupo. Na ninyi mnafahamu ya kwamba inaumiza na kutesa kidogo ya kwamba yupo halafu hatambuliwi. Unajua, usipotambuliwa mahali unajisikia vibaya, unataka kuondoka. Kweli au uongo? Unaona hapa ninafanya nini sasa? Hata hakuna anayetambua kuja kunisalimu kidogo, kuniuliza jina, out of place. Wakati mwingine huwa naona namsumbua Mungu wangu kwa majonzi ya namna hiyo. Yupo kwa ajili yangu maishani mwangu, amenibeba kwenye viganja, lakini sitambui. Naomba Mungu anipe roho ya utambuzi ya kwamba yupo. Kwa hivyo Mungu yuko kwenye kubeba kutoka mahali fulani kukupeleka mahali anapokuwa. Je, unakumbuka mahali Mungu alikokukuta? Kwa sababu ili uwe hapa leo, Mungu alikukuta mahali fulani. Na hapo ndipo ilipoanza safari yake pamoja nawe, yako pamoja naye. Na hivyo unaweza ukaikumbuka, lakini leo naomba nichukue safari ya mmoja ambaye ni Paulo, tunayemwita aliyekuwa akiitwa Sauli. Hakuna mtu kando ya Yesu Kristo mwenyewe aliyeuchonga na kuutengeneza Ukristo kama Mtume Paulo, japokuwa yeye hakuwa miongoni mwa wanafunzi wale 12. Hata kabla hajawa muumini wa Yesu Kristo, matendo yake yalikuwa na umuhimu fulani katika Ukristo kama tunavyoona. Ukitaka kujua Paulo ni nani, Paulo anajitambulisha yeye mwenyewe kwa sifa hizi katika Wafilipi sura ya 3 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Kwa wale ambao mna Biblia zenu, Wafilipi sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 7. Anasema, mimi Paulo nalitahiriwa siku ya 8 tangu nilipozaliwa, siku ya 8. Anacho